Right, thank you for joining us on My Voice Show. This is I, Mutuma Mbabu, with my co-host Hat.
Clinton Koome.
And today we are seated in South Imenti. South Imenti is in Meru County, and it happens to be one of the largest constituencies in Meru County. And at third, we have the matter of division. South Imenti happens to be one of the constituencies. If it happens, BBI will pass, or if not so, if it will happen that there will come a time hizi constituencies zitakatwa kidogo kidogo pale pale kidogo kidogo. South Imenti itakuwa mojawapo wa hizo constituencies ambazo zitaweza kugawanywa na kupata additional constituency. Na leo tuko naye mheshimiwa ambaye ataweza kutuelekeza, kutueleza mengi zaidi kuhusiana na eneo bunge hili. Karibu sana mheshimiwa.
Okay, asante.
Pitisha salamu zako kwa wasikilizaji wetu, pia waambie wewe ni nani, wengine labda wakufahamu, tupate kujua kidogo kidogo kukuhusu.
Okay, kwa majina ninaitwa Muthomi Mburugu, mkaaji wa NKUENE, hasa area ya yenye nimezaliwa ni Kigene, na ningependa kuchukua fursa hii kuwasalimia wote watahiniwa wa KCPE pale mtihani umeshatoka, na ni mniruhusu niongee na wazazi niwaambie chenye mtoto amepata, wasizungumze na hao watoto vibaya ama kuambia wameanguka ama anything, wawapangie kulingana na grade zao. Halafu nisalimie wote wakaaji wa NKUENE na wapenda wakaaji wa Mitungu na wakaaji wa Meru County kwa jumla, na niseme kama Meru Mungu ametupenda. Yeah.
Aya, asante sana. And now to our matter of discussion today is all about South Imenti. South Imenti has a number of 6 constituencies. And if it will happen to have subdivision or ladder, South Imenti will be one of the beneficiaries of this subdivision because they'll have an additional constituency, meaning another MP will come from the area, meaning additional of ward. That means there will be added a number of ones, not below 8 ones, if I'm not wrong. And Mheshimiwa here has a good number and is ready to take us through the journey and more so on what is approaching when we mention the word South Imenti. Now, Mheshimiwa, on matters South Imenti, ni nini na kura nyingine? Hapa kuna marubano, wanasiasa wanasema mambo ambayo si mazuri haswa tukiegemea upande wa kugawanya eneo bunge hili.
Sasa hebu niseme kwamba tuko na bahati sana South Imenti, tumefikia upeo ambao inafaa tuwe na zaidi ya uwakilishi bunge kama mbili ama tatu, lakini kwa saa hii kulingana na ile namba tuko nayo ni karibu 230,000 na 30, 230,000 almost there, na hiyo inaonyesha kwamba hiyo eneo bunge liko na wakaaji wengi na wanapaswa kuwakilishwa kwa serikali ile kuu kama mbili kwa saa hii, na ili tuweze kupata milioni 200 badala ya milioni 100. Ndio sababu ukienda kwa upeanaji wa bursary unakuta kulingana na vile watu ni wengi, watoto ni wengi, wale wanafunzi wa chuo kikuu na hizi vyuo zingine ni wengi. Unakuta mtu wa chuo kikuu anapata bursary ya 2,000. Ni sababu sisi ni wengi na tunategemea tu ile milioni 100 ifanya maendeleo na tupate bursaries. Sasa nayo namba ziko hivi. South Imenti iko na ward 6. Kuna NKUENE yenye iko na 52,456. Kuna Mitungu iko na 32,172. Abogeta East iko na 36,262. Abogeta West 32,326. Igoji East 34,119 na Igoji West 19,272.
Sasa kulingana na vile serikali ama kitengo kile kinafanya huo ugawanyaji kama IEBC, kuna vile huwa inafuatilia kulingana na mipaka. Juu hiyo ni ya kura na mipaka. Na ningependa sana, juu hapa kuna moto sana South Imenti, ningependa sana kuambia viongozi wale kila saa wanasema tunataka kukatwa hivi, tunataka kukatwa hivi. Nafikiria IEBC hakuna mtu huwa inakuja kuuliza maoni vile anataka. Kama anataka kuwa NKUENE ama anataka kuwa Mitungu, hizi ni vitu zinakuja zenyewe vile serikali huwa inafanya. Ni kama vile kunaweza kuwa na uhalifu kwa village na serikali ijue. Hujui nani alisema, juu serikali iko kila mahali. So kwa hivyo ningependa tuanzie mahali 2011 NKUENE waliomba sub county kwa uwakilishi ule mwingine, sio sasa wabunge, na kukapeanwa sub county, naye ikapeanwa ikiwa ni NKUENE na Mitungu, juu hao ndio brothers. Hata mzazi wakati ako na watoto wake anajua ni vile anaweza wagaia hata shamba na vile wanasikizana. Tuseme mzazi ako na eka yake, eka zake 4 na ako na vijana watatu. Anaweza sema juu unaona kuna kijana anaweza pea hata auze ama aweze kushindwa kufanyia hiyo eneo lake kazi, akodishe ama vingine, wacha nitawapea 3 quarter 3 quarter na mimi nibaki na ingine kubwa ili niweze kusaidia mwenye anataka kusaidika. So kulingana na vile serikali ilionelea, ilipea NKUENE na Mitungu. Wakati ilikuwa kuja kuwa launched, kuna wale watu wanajua sana na si ati wanajua, na niwaelezee hivi, inakuanga kitu mbaya wakati mtu ajui kitu na anajifanya anajua sana, anaweza angamiza watu wengi sana. Sasa kuna wale wanafikiria wanajua na hawajui, wakasema mpaka siku ile ingine itakuja ndio NKUENE na Mitungu itapewa, ikasimama. Si unaona hao wanajifanya wanajua lakini hawajui. Sasa kuna maendeleo ilikatishwa, tungekuwa na ndio wengi na hata mambo ingine mingi, lakini ikasimama. Sasa hao ni kweli wanajua, ilisimamishwa. Lakini onju ilipeanwa 2018, wakati iliomba 2011 ilipeanwa 2018. So hata hiyo bado haijapeanwa. Sasa ikafikia wakati ikawa sasa hata constituency sisi ni wengi, wacha tuwe na constituency ingine, ziwe constituency mbili. Sasa ile mambo iko ni ya dividing by 2, dividing by 3, dividing by what? Sasa unashindwa watu 200 and something, watu less than 10 ndio wanasema tunagawa hivi, tunagawa hivi, tunagawa hivi. Mi leo ningependa kutoa maoni yangu, na si maoni tu, ni vile sisi viongozi hatutapatwa na laana. Na niambia viongozi wale wako sahi, jambo lile mnafanya mbaya sana, mnagawanyisha watu, mnafanya mambo mbaya mkiwa viongozi, hamjui mnarudisha laana manyumbani mwenu. Mtakosa hata watoto wale watawarithi kisiasa ama kitu ingine. Na muangalie mfanye logistics. Wale wote wamefanya hivyo hata kwa mboma zao hakuna mwanasiasa anatoka hapo. MP akitoka ama akiaga kwa hiyo mboma hakuna mwanasiasa. Ni kwa nini? Juu hawa watu hawaongozi watu vile inapaswa. Wacha niseme hivi, ili tuweze kugawa South Imenti, tunajua vile tunakaa. Na nitaenda kulingana na vile mimi ninajua na sio mambo ya kuambiwa. Mimi nikiwa mtoto hapa Kigene tulikuwa tunaenda kulima skimu Mitungu.
Hatukuenda kulima Muteokiama ama kulima Mworoga. Tulienda Mitungu juu huko ndio kuna our relatives. So wakati NKUENE tunasema washikane na Mitungu, tunajua vile tunasema. Wazee wale wako NKUENE wakati walipata schemes za Mitungu, walipeleka baadhi ya watoto wao huko, wakawagawia huko. Sasa bado ni jamii yao iko huko. So wakati mtu anakuja anasema ati tumekaliwa, watu wa juu wametukalia, nashindwa ni wa juu kutoka mbinguni ama ni wa juu mlima wa Nyeri pande hiyo ama ni pande gani? Njuu hakuna tofauti ya mtu wa Kathera na mtu wa Mitungu. Njuu baba amebaki Kathera ama Mikumbune, watoto wake wako Mitungu. Hivyo hivyo tukienda Abogeta, pande za Masikene, pande za Kionyo, skimu zao ziko Muteokiama, ziko huko kunaitwa Keringa na huko Kathithine wakina chief of staff. Akifuatiliwa vizuri, jamii zao ziko pande ya juu. Sasa ni kugaiwa, waligaiwa pande hiyo. Tukiona pande za Igoji, wale wako huko juu, skimu zao ziko Mworoga na Ithito huko. Ukienda huko utakuta hata kama watu wananunua mashamba saa hii, wale inhabitants wa pande hiyo ni wale walitoka pande za juu, Igoji East, West huko Kinoro na huko pande za juu. Sasa nani alikalia mwingine na mwenye kukaliana ako wapi? Wakati watu wanasema East juu tumekaliwa sana. Nipeane mfano wa NKUENE na Mitungu. Mimi hata nimefanya biashara Mitungu na hata niko na shamba huko na niko na shamba Abogeta East. Sasa bandara ya nyinyi viongozi wale mko huko, mjiulize ni kwa nini watu wa juu wako na maendeleo kushinda watu wa chini, hata kama ni wengine walienda pande hiyo ya chini. Na labda wenye walipelekwa chini ni wale maybe relatives walikuwa wanaona ni kusumbuana, wanawapeleka wapi huko. Mimi ningependa wafanye hivi, kama ni maendeleo wakuja wafanye benchmarking pande ya juu.
Now, Mheshimiwa Kaidri, before we get on maendeleo, I would love to hear from you on the terms you have notified us. Umetujulisha mahusiano kulingana na takwimu za wenyeji wa eneo hili, umetujulisha vile ambavyo ilivyo, na haswa kwa mambo ya kazi ambazo wananchi wanazozifanya, economic activities. Ikifanyika mgawanyo ufike, inaweza kuwa kuna watu ambao wakigawanywa hao wanafanya ukulima wa kahawa, au wengine ni wa ng'ombe, wanalisha ng'ombe, na kuna wale wengine ambao ni wa majani. Kutakuwa na zitofahamu kati hapa ikigawanywa kwa namna ambavyo wenye wakahawa waende side fulani yao au wengine nao wa majani. Kuna zitofahamu zitaingia pale.
Mimi sioni kama kuna sintofahamu, sababu mwenye analima mahindi pande ya chini anauzia nani? Anauzia mtu wa juu ama mwenye atakuja? Tena hivyo wanasema East, hapa Mikumbune kwenda juu ndio kuko na majani, na kuna watu, kuna hii section ya katikati imechanganya majani chai, kahawa na ndizi. Kama tuseme kutoka Gatia Kigane, sasa Gatia iko Abogeta West, Kigane iko Mikumbune, iko haina majani chai lakini imechanganya vitu mingi, na hata kuna matunda, wasisahau hata kuna matunda na kuna matunda aina mingi. Sasa ndio ninasema mambo ya activities na economic activities hakuna mahali zinagongana, juu hakuna mahali munaitishwa pesa. Chenye kinafanyika ni ile pesa itakuwa inagawanywa tuseme na wards. Sasa NKUENE iwe na wandi mbili, Mitungu iwe na wandi mbili, ziwe nne. Lakini mambo ya economic activity hakuna mahali itagongana. Tena huwezi gawanya hata mto. Unaona sasa vile wanagawa mpaka mto. Inakuwa kuna mto ikiflow mpaka hapa, hii ni ya huku. Na ikikutoka hapa ni ya huku. So.
So si unaona hata wao ndio wanaleta sintofahamu sana wakati wanasema chini na juu. Juu sasa tuseme maji ya Kithino ikifika mahali isemekane ni yetu, hamuwezi pita hapo mkujie maji yetu juu nyinyi ni wa pande hiyo. Sasa hawa viongozi ni kugawanya, wanagawanya watu, si ati kuna maendeleo iko hapo, ni kugawanya, wanagawanya watu. Sababu ya kusema hivyo, mimi ni wa NKUENE, ninalima mitungu na niko na shamba huko na nina mali yangu na bado niko nayo Abogeta East, na labda Mungu atanibariki nitakuwa nayo Igoji. Sasa hii mambo nani itakuwa njuu niko pande zote, kweli niko na shida?
Na mheshimiwa, ningetaka kuuliza swali moja
Mheshimiwa,
Yeah.
kulingana na takwimu ambazo zinaonekana ziko hapa. Wakati tunasema NKUENE na Mitunguu iunganishwe, kuna umeongea mambo ya 2011 kulikuwa na constituency ambayo ilikuwa ipeanwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ningetaka utuelezee kwanza ya sub county na constituency ndio ilikuwa ipeanwe kulingana na news ambazo zimekuwa hata zikienea kwa TV, ambazo kuna viongozi ambao wanasema wanataka NKUENE na Mitunguu na wengine wanasema wanataka, unajua kuna mifumo miwili na tungetaka uelezee watazamaji wetu, waambie hiyo 33 na hiyo 42 ni nini, ili ambacho mtu akisikia at least aweze kuelewa.
Ni sub county. Yeah. Yeah. Yeah.
Akisikia mtu anasema yeye ana support 33, mwingine anasema ana support 42, ili at least mtu ajue ni nini na ni kwa nini wanataka kugawanya kupitia misingi hiyo ama mfumo huo.
Kwanza nitasema, nitaongea vile wanaongea, alafu niongee mambo yangu. Vile wanaongea wanasema East iwe ni Abogeta East, Igoji East na Mitunguu. Wanasema wao ni wale watu wa shinda, wacha wakae na shinda zao na watafute mtu wao. Lakini ukiangalia hiyo ni sababu kuna watu wako na interest. Wanaona hao watu ni kama watawatoa kwa hizo shinda. Unajua kama kuna area haina maji, uambie mtu tukikatwa tutapata maji. Na kwa nini saa hii haipatikani? Unajua huyo mtu ni rahisi kukuelewa juu anafikiria atafaidika haraka sana na hii milioni 100. Lakini hao wako na interest. Kwanza watajenga headquarters na mambo mengine hawa viongozi. Lakini hawaambii watu hivyo, wanawaambia hao watu wametukalia. Na mimi hiyo kitu nitaelezea vizuri, hiyo ya kukaliwa ni nini na ni wapi hao viongozi wanajificha. Hao nao wanasema 4-2 ni NKUENE na Mitunguu, alafu Abogeta East, Abogeta West, Igoji East na Igoji West zikae pande moja. Hiyo hata mi naunga hiyo mkono hata kama kuna option nyingine. Na sasa mimi nitasema yangu. Mimi kama Muthomi naongea sasa mambo ya South Imenti, na ninataka kama kiongozi kusaidia South Imenti. Hiyo ni maoni ya Muthomi, sio ya viongozi, ni ya Muthomi. Maoni yangu ni hivi: tuko na population ya 230,000 na miaka 10 ijayo labda tutakuwa 300,000. Itakuwa rahisi kuleta milioni 300 South Imenti in the next 10 years, 5 to 10 years, badala ya kukaa miaka 40 ili tuwe constituency ine. Hesabu ni rahisi. Mitunguu ikishikana na NKUENE iko na population ya 84,628. Seme imepewa constituency. Nayo hizo wadi zingine ine ziko na 121,879, nazo ziwe constituency ingine. Na ukiangalia Igoji East na Igoji West wako na total ya 68,488, no, 53,391. Ukiangalia Abogeta East na Abogeta West watakuwa na 68,488. So kuna uwezekano after 5 to 10 years Abogeta East itafikisha population ya over 90,000 na Igoji East na West itafikisha over 80,000. Kwa hivyo hizo zitatoka constituencies zingine ngapi? Mbili. Already kutakuwa na NKUENE na hiyo ingine. So in the next 10 years watu wa South Imenti wamefaidika na constituency ngapi? Tatu. Na hiyo itakuwa milioni 300 tuseme wanapewa kulingana na allocation ya saa hii. Sasa hebu tuende East West. Tukienda East West, hiyo wanakaa wakiimba itakuwa hivi. Mitungu iko na 32,172, Abogeta East iko na 36,262, Igoji East iko na 34,119. Hiyo total ni 102,553. Hiyo ipewe constituency. West iwe NKUENE, Abogeta West, Igoji West, no, yeah, Igoji West. Abogeta West iko na 32,226, Igoji West iko na 19,272. Hiyo itakuwa 103,954. Kwa hivyo tumegawanywa East na West, tuko sawa. Juu hii iko na 102 na 103. Sasa swali ni hiyo ni milioni 200. Ili tuweze kupata pesa zingine kwa hizi constituency, ili tugawe ziwe nne. Ili East iweze kufikisha kama 180,000 ama 200,000 kutoka 102, hiyo itachukua over 40 years. West itakuwa na 103 kufikisha 180 iweze kupata ingine ziwe mbili, ili South Imenti ya saa hii iwe na nne labda 40 years. Kwa hivyo tutaremain na 200,000, no, milioni 200 for the next 30 or 40 years, wakati tutapata constituency ngapi? Nne. Lakini kupata constituencies tatu ni very simple South Imenti. Kwa hivyo nataka watu wa South Imenti wasikie hivi. Kuna watu wale wanataka kujinufaisha kisiasa wakisema wao wamekuwa duni. Ningependa kuambia hivi, sijui hii wanasema ni maendeleo wamekaliwa. Sijui wakikuja kama for example kanisa ya Methodist Nkubu Synod imechukua mpaka Mitungu. Sijui kama hata kanisa wataenda wagawe tena ili ziweze kuingia hapo. Ukiangalia Catholic na vile wanafanya, maybe Nkubu na Mitungu ziko pamoja. Na hizi nini organizations zingine. Tusiangalie pande moja. Na niwapee challenge hii, hawataki kufanya kazi, wanataka kulala. Wakuje tuwaambie nini huwa tunafanya. Kama mimi nimekaa kwa shule yenye zimeendelea na zimedevelop. Kama huko Mitungu kuna shule inaitwa Nyagene Girls. Mpaka saa hii imekaa mahali pamoja for the last 30 years. Na ni shule mzee. Na sisi tunaanza shule zetu day schools huku zinapitisha population ya 600, lakini wao labda hawajui, labda wakienda kukaa chini waitishe allowance, sisi tunakaa chini tunasema tumejipeana, tunakuza chetu, lakini wao wanasema wacha walipwe. Sasa vile klasi ingejengwa haitajengwa. So wacha wakuje tuwaambie ni nini huwa tunafanya, wasiseme wamekaliwa. Na kama sasa wameanza kupata viongozi kama Mawira, wacha akuje tumujenge awe MP na wengine hata wao wafanye nini, na hao viongozi wao wasiwaachilie juu sasa wameanza hiyo siasa mbaya, mpaka youths wameanza kusikia ati wamekaliwa. Kiongozi anaamuka anakuja kwa hii station kama hii, anakuja anasema tumekaliwa, na ni kiongozi na alikuwa anaongoza. Kwa nini haukuambia tunakaliwa? Mimi kama kiongozi wacha niwaambie vile nitafanya. Na
Oh, mheshimiwa, kulingana na takwimu zako na pendekezo lako, swali langu linaingia kwa njia ya takwimu.
yeah.
Iwapo serikali kugawanya eneo bunge, kuwapa eneo bunge, itafanyika kwamba lazima muwe mmefikisha zaidi ya 100,000 katika eneo bunge hilo. Unaona kwamba pendekezo lako litakuwa mwafaka?
Itakuwa mwafaka, itakuwa mwafaka, itakuwa mwafaka.
Nimesikia takwimu zako kunacheza 80,000, nyingine inacheza zaidi ya 100,000.
Yeah.
Kuna eneo bunge pale linakosa Watu takriban 20,000 ili muweze kunufaika.
Yeah. Ni 15.
Unaona hizo takwimu, ama ifiki hapo mwaka kesho labda ama miezi ijayo mtakuwa mmefika pale.
Kulingana na mimi, hii ni Kenya. Na Kenya kama umefika na uko karibu kufika ni kitu moja. So hii si ngumu kwa viongozi wetu wakipenda, juu wanajua.
So kivyako kulingana na wewe na pendekezo lako, ni kipi ambacho kinakufanya upeane hili pendekezo?
Na peana hili pendekezo sababu South Imenti tusiangalia kama NKUENE Mitunguu saa hii ama Abogeta hivi, tuiangalia kama South Imenti in the next 5 years itakuwa namna gani?
Iwapo mheshimiwa, NKUENE na Mitunguu itaungana ama itagawanywa, ni kipi ambacho kinakufanya wewe usimame kwamba Mitunguu na NKUENE inafaa kuwa pamoja, ile ya Abogeta na Igoji mashariki na magharibi ziendelee kuishi pamoja?
Yeah. Ukienda ni asante sana. Ukienda hata kwa vile mashamba imepeanwa, ukienda Mitunguu inaanzia na NKUENE, NKUENE Mitunguu, NKUENE wote mpaka huko chini. Tena hata zamani mimi niko si ati nikuambiwa, wakati wa Chief Moses alikuwa chief wa mpaka huko chini ya Mitunguu huko hata pati zingine za Tharaka. Na unajua kama viongozi wa zamani au kama hao chief, unajua mambo ingine imeenda juu juu ya wakoloni. Kuna mahali walikuwa wanakuja wanasaidia. Sasa kama chief alikuwa anatoka msituni anaenda Tharaka, na hiyo nini imekatwa hivi, na alikuwa kiongozi wa hapo, na kuna ile maadili aliacha. Sasa watu wetu tuanze kuwachanganya hivi na hivi, na ndio sababu unaona hata Igoki wanasema wasiunganishwe. Hata niko na kahistoria kidogo ya Igoki, lakini hao hawana bahati, wako Abogeta hao saa hii wako juu population yao ni 23,489, hawana lao. But hii kama mia haifiki NKUENE Mitunguu Igoji nini Igoki ikiingia na 23, hiyo option nyingine imekuja.
Umetosheka.
Sisi hatuna shinda na Igoki.
Umetosheka.
Yeah, wacha ziwe mbili. Lakini in the next 10 years tuwe na constituency ingine inakatwa ya Abogeta na Igoji, ili the South Imenti ile tuko nayo saa hii in the next 10 years iwe inapata allocation mara tatu, si mara mbili.
Na tukiendelea hapo mheshimiwa, kuna mtu anaitwa Harrison kutoka Ngongo na ametuma maswali mawili ambayo anataka majibu.
Yeah.
Ya kwanza anauliza ni kwa nini walikataa divisions za sub counties zenye walipewa kwanza. Hilo ni swali la kwanza. La pili wanauliza sababu ugawanyaji umekuja na BBI. Supposedly that the BBI does not go through, what are the other channels to make sure that South Imenti is given an extra constituency?
Sawa. Swali la kwanza hiyo ya kukataa sub county, hakuna mwenye alikataa. Hiyo ilichezwa na mimi huwa naongea ukweli. Hiyo ilikuwa Kaguru, na kuna mtu alikuwa asaidie wakati huo, lakini hakungojea mkutano iliishe, alisema maneno yake akaenda. Alafu sasa sio NKUENE na Mitunguu walikataa, ni hao walikataa, Abogeta na Igoji, wakasema kama si mbili wacha ikae, kama hazijaletwa nini mbili wacha ikae ama tatu. Kwa hivyo sio NKUENE na Abogeta sio NKUENE na Mitunguu walikataa, ni hao wengine wa pande hiyo. Juu naye kuna kiongozi alianza kama ameroga mahali alafu akaenda. Nikisema hivyo wale walikuwa hapo wanajua. Hilo swali la pili, kumekuwa na ugawanyaji. Hata kama BBI tumeisikia juzi, si maeneo imegawanywa hapo nyuma. Hiyo mbinu ilikuwa inatumika ni IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission. Hiyo ndio huwa inagawa na wagawanya. Ni vile sasa wamekanyangia juu, ndio unaona wakati wa BBI wanasema ni must.
Ni must, ni must. So nini saa hii inakuwa ni must? Juu kuna BBI. Na ndio nimesema viongozi, nyinyi sikizeni. Hii mambo mnasema juu nyinyi ndio mko kwa power. Mjue after 20 years hii kitu itawafuata mahali mko na jamii zenu. Juu hamutaki vile watu wataachwa wakiwa kama wameshikana. Mnataka watu kama waachwa kama wanapigana. Mimi wakati nilianza kulisha ng'ombe nilikuwa nauzia Igoki Dairy. Juu ndio walikuwa na pesa mzuri kabla Kigane Dairy kuja pande yetu. Sasa hawa viongozi ndio wameanza kuja kutuambia hii na hii na hii na hii na hii. Na ndio ninasema hawa wanapata laana wasipofikiria vizuri, wanapata laana.
Naam, mheshimiwa, swali la pili linaelekea, kuna mtu anauliza akiwa huko Oruko.
Yeah.
Anauliza serikali ya Meru imekula, hapa ameandika imekula pesa.
Yeah.
Sijui pesa ya COVID-19.
Yeah.
Sijui maoni yako kulingana na hilo ni yapi?
Kama mimi, wacha nimjibu hivi. Mimi sijui kama ni ilikuliwa ama ilianguka kwa bahari ikiletwa ikakosa kufika. Kama mimi nilingojea wiki mzima hizo sanitizers na mask nipelekee wale ninajua kwa area yetu, na mpaka wa leo haijafika. Sijawahi letewa, na niliambiwa chairman tutakuletea tuende tuwagawie juu tunajua wao unajua wale watu wanahitaji. Mpaka wa leo haijafika. Sasa hiyo sijui kama ni kukula ama bado inakuja.
Na juzi juzi tumeona ikiwa imewekwa katika runinga ya kitaifa ya kwamba Meru na kaunti ingine hapo pesa za corona zimeenda mahali.
Yeah.
Sasa sijui maoni yako kulingana na hilo, sababu ni kitu ilikuwa imewekwa wazi na Wakenya wote waliona na Wameru wote wenye wanawatch.
Hiyo nitalinganisha na saa hii maskini hana lake. Kama maski inanunuliwa ya 3500, maski moja 3500, na ya shilingi 10 haiwezi fikia mwananchi wa kawaida. Na it's very hurting, akipeleka ndizi pale ndiye analipa, mafuta na hizi vitu za ndani wanalipa.
Makato tax.
Unajua hawa viongozi wengine hata hawajui bei ya chakula supermarket ama bei ya chakula ni wao ni kukula hawajui. Ndio sababu unaona kila kitu ni kupitisha. Maendeleo makaratasi kwa makaratasi. Kila kitu ni kupitisha, hapa chini ni kusai. Na ndio sababu ninasema hii wako na laana. Hakuna mwanasiasa atawahi toka kwa boma yao juu wamekula na wamemaliza watu. Na nilikuwa napeana mfano hivi. Saa hii mimi kama kiongozi kuna watoto huwa nalipia pesa. Si ati niko na pesa mingi waweze kupata hiyo knowledge ili wakati wa baadaye wasiwe na shida. Lakini day school, sasa nasemea day school fees ya mwaka mzima, ya term mzima ni 5,000. Hiyo ni pamoja na chakula. Hebu divide hii na 3 months ni pesa ngapi? Ni kitu kwa siku ni pesa hazitoshi shilingi 20. Lakini unakuta huyu mtu anakosa hizi pesa, lakini tajiri na hizi pesa ni zako, umbwa zake zinakula nyama ya 15,000 per day. Mbuzi inaenda inakatwa, inawekwa fridge. Umbwa zake zinakula na kuna mtu analala njaa na pesa ni yake. Sasa niambie, sasa mambo ya sanitizers na mask, hii ni mambo kidogo. Kuna ile mambo huwa haiandikwi wananchi, wacha niwaambie. Kuna ile mambo huwa haiandikwi kama hii ya mask. Sasa kama njia unaambiwa utengenezewe vizuri na 50 million, inatengenezwa inakulwa inafanywa na 4 million. Watu ndio hiyo wanapata ya kulisha umbwa. Ngiri 15 umbwa anakula kwa siku na wewe unalala njaa. Mandizi yako haiwezi fika kwa soko mapema juu njia ni mbaya. Alafu kazi yenu ni kuja kuimba mkipewa 50. Na ningependa wafanye hivi.
Mheshimiwa, asanti kwa maoni yako na pia asanti kwa watazamaji wetu kwa alafa ambazo mmeweza kututumia. Tuko katika eneo bunge la Imenti Kusini katika gatuzi la Meru, mojawapo ya maeneo bunge ambayo yataweza kunufaika iwapo BBI itapita. Na.
Zaidi kwamba yataweza kunufaika pia kupata wadi zaidi. Kwa sasa eneo bunge hili lina mawadi takriban 6, na iwapo BBI itapita watapata mawadi zaidi ili kufikia lengo la constitution ya hapa nchini. Na hivyo basi, mheshimiwa, na kuomba kwa muda kidogo utueleze msimamo wako haswa tukitaja jambo BBI, tukijua kwamba pendekezo lako linaweza kufaulu zaidi iwapo BBI itapita, ambayo tunaelekezwa mwezi wa 6, labda BBI itakuwa mambo imeisha kidogo. So tizamo lako kwa hii initiative ya BBI, mambo iko vipi ama unafikiria vipi? Waambie watazamaji wetu maoni yako haswa kwa jambo la BBI.
Mimi kwa maoni yangu BBI naona kama ni mnyama fulani amerudi. Zamani kulikuwa na chungwa, kukawa na ndizi, na mpaka saa hii hata kuna watoto hawezi penda kula ndizi ama hawezi penda kula chungwa, kulingana na ile mtazamo na ile siasa tulipiga wakati huo. Sasa BBI kwangu mimi sijapata hizo nakala zote zinahitaji na tunaongea juu ya nini. Mimi huwa naona karatasi moja pande hii na pande hii inaongea mambo ya kukatiwa na sijui nini na nini. Hizo volumes zote hata sijui ni ya page ngapi. Hizo vitu zingine sijui. Na sasa kama mimi sijui, yule mwananchi ako chini kabisa na yeye atajua nini? Saa hii ndio kwa constitution tunaona mambo mengine tulipitisha, hatujui. Tulisema tu yes, no. So mimi ningeomba hivi, BBI haina haraka juu hata sijui, siwezi kataa na siwezi kubali juu sijui ni nini. Mimi ningeomba juu wakati wa corona hawatoki wakituambia wameleta hizi pesa hapa na hizi pesa hapa na hizi pesa hapa, lakini tunakuta kuna mikutano ya usiku na whatever inakuwa sponsored juu ya BBI. Si kwanza watulipie watu wa kutufunza na hao wananchi BBI ni nini, ni nini iko ndani, ili tuweze kuelewa. Mimi ninataka kukosoa serikali, sina hiyo nguvu, lakini nitasema juu huwa mi nasema hata kukufa nitakufa siku moja, huwezi kufa mara mbili. Niseme hivi, nikosoe serikali. Civic education ni nini? Civic education ni kuenda kwa mahoteli kubwa, huko ndio kuna wananchi wao wa kufunzwa na civic. Si wakuja mpaka mashinani. Kama mimi wanifunze niende nifunze bure, juu hiyo kazi ndio yangu. Mimi ninataka kuweka mikakati yangu duniani hapa, hata Mungu akiniuliza nimwambia nilifanya hivi na hivi. Mi waniite wanifunze, nitafunza bure, hata sitaki pesa. Wacha na vijana kama nyinyi mfunzwe. Ama wewe unajua BBI ni nini? Kama unajua leo uacha, kama umeniambia na unitumia hiyo, hata mi niseme nisome. Sijui BBI ni nini. It's like an animal. So wewe ukiambiwa kitu inanguruma huko nje na hata hujawahi sikia sauti yake, utasema ni mnyama gani? So this is another thing which I cannot admit. Kama rais mwenyewe anasema pesa inaibiwa, sijui pesa ngapi kwa siku, na BBI naye tunaambiwa tupitishe tu hivyo hivyo. Sasa mimi hapo naona kama kiongozi hapo tunabebwa ujinga. Wacha tufunzwe, tujue ni nini BBI ni nini.
Alright. Okay, mheshimiwa, naona muda unayoyoma na kwa kweli tutaweza kutamatisha show yetu My Voice TV Show. Mheshimiwa, nitakuomba kwa muda kidogo, sekunde kidogo, uweze waambia wenyeji wa Imenti Kaskazini kwamba wanangoja lipi, wanapaswa kungoja lipi kwa muda kidogo, mheshimiwa, tafadhali.
Mimi ningependa kusema hii ni nafasi tuko nayo nzuri sana kama South Imenti, na tukisikiza watu wa tumbo, after 10 years tutalia. Let us organize ourselves the way in the coming 10 years tutakuwa na allocations za 3 constituencies.
Hata kama kutakuwa na NKUENE na Igoji, kama tutakuwa tukiruka, lakini tuwe na constituency tatu after 3 years. That is how we will have development in South Imenti. Na niseme kwamba South Imenti tumeshikana vizuri. Hata ukienda kwa mambo ya masomo, South Imenti inakuanga number 1 kwa Meru County. Juu tumeshikana, huwa tunafanya mipango na mikakati, tunatoka shule hii tunaenda, mimi ni kiongozi wa mashule. Lakini sasa tumeanza kugawanywa katikati. Wakuje ndi schools za juu zimeendelea, wakuje tuambie vile tunafanya na ile mikakati tunafanya ili South Imenti tuishi kama tumeshikana. So my challenge is, wale wamesema mambo ya wamepiga ndebe ya 3-3 na 4-2 siku mingi, wacha wakome, waende mashinani. Kama wale ni viongozi wafanyie watu kazi, wawaonyeshe kwamba hata ikiwa 3 or 2 or 4 watafanya kazi.
Watafanya kazi. Haya.
Saa hii waliomba kura, nitawafanyia. Kama mandizi sasa inaoza mahali nimetoka saa hii. Njia si mzuri, ilikuwa tutawatafutia soko, sijui tutafanya viwanda, tutafanya nini. Saa hii ndio wanabebwa. Wanaambiwa sisi tumekaliwa. Nilikuwa hata nataka kuomba nafasi ya kufafanua hiyo mambo ya kukaliwa.
Labda ni siku nyingine mheshimiwa.
Yeah.
Mheshimiwa, kwa sasa sijui mwenzangu una lipi la kusema kuhusiana jambo hili la kugawanya eneo bunge la Imenti Kusini.
Langu lilikuwa tu swali moja ambalo linaenda kumalizia, lakini naona muda umetupa kisogo. Sijui kama mwelekezi wetu anaweza turuhusu kwa dakika kama 2 hivi, alafu uweze kutujibu hilo swali. Naam, asante sana, naona tumekubaliwa. Nataka kukuuliza swali moja ambalo ni la mambo ya bursary na utajibu kwa dakika moja tafadhali, kwa kifupi sana. Kuna hii ofisi ya MCA yenye iko hapa Nkubu, kuna tetezi ambazo ama tuhuma ambazo zinatokea kwamba bursary haipeani, na ikipeana bursary inapeana ngiri 2, ngiri 3. Sijui sababu unasema 2022 utakuwa pale na utaingia kwa hicho kinyang'anyiro na unataka hicho kiti kiko hapo. Sijui ukiingia kama labda utakuwa unaongezea pesa ama ni nini ambacho huwa mnaangalia wakati mnapeana pesa kwa wanafunzi. Kwa kifupi sana tafadhali mheshimiwa.
Sasa sijawahi kuwa kwa hiyo panel, lakini kuna allocation ile inakuja kwa one. Na bursary, ukiangalia maana yake, bursary si ya kila mtu. Mtu kama Muthomi siwezi kuja kupewa bursary. Bursary ni ya wale watu hawajiwezi sana. But mimi kama kiongozi siwezi kureward na bursary juu ulikuwa mfuasi wangu. Afadhali hata tufungue biashara joint na wewe, nikijua tu wewe ndio utakula. Lakini ile shida iko, wanareward watu wafuasi wao na bursary. Ndio unakuta wale wako na hitaji hawapati. Lakini kama wewe ulikuwa follower wangu unapata. Mimi niseme hivi, if you are supporting me, ili hiyo kitu iwe hivyo, kuja tuongee maneno ingine, tuanze saa hii. Maendeleo tunaweza anza sasa saa hii kabla nichaguliwe. Tunaweza hata fikiria hata vingine, tuanze hata kuuza machungwa. Ikifikia wakati huo tuko sawa. Lakini mambo ya bursary ni ya wale watu wana mahitaji. Lakini ninaelewa hapa saa hii kuna wengi ninajua anaenda atafuta rafiki yake, labda anawekewa ngiri 5 na yeye pande hii anapewa ngiri, au wengine wanagaiwa ngiri 1. Na ndio sababu unashindwa, kuna mtu anapewa 20,000 na kuna mwingine wa ngiri 1. Haujataja hiyo, lakini hiyo iko. Kuna mwenye ako na 20 na mwingine ngiri ama ngiri 2, ni criteria gani? Kwa hivyo mimi kama Muthomi, wale wananijua, hata saa hii ni wacha niseme napeana bursary na sijachaguliwa. Kama ninachukua mtoto ninamsomesha na nalipa full. Lakini hiyo sio ya kusema, hiyo Mungu ndiye anajua.
Asante sana mheshimiwa.
Okay, thank you for having us mheshimiwa, na tumefurahia sana kwa maoni yako haswa kwa kugawanywa eneo bunge hili.
Back to our viewers, thank you so much for having us on My Voice TV show. I'm Mutuma Mbabu with my co-host at Criston. We are so glad and so happy for viewing this show. Don't forget to subscribe on YouTube at Ndoto Yangu TV. Our fan page on Facebook is Ndoto Yangu TV. Our Instagram is Ndoto Yangu TV and Twitter at Ndoto Yangu TV. Always be with us as we bring you more and more on our political shows. And next time, don't forget to tune in at Ndoto Yangu TV. Kwaheri, kwaheri, kwaheri.